Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ikiwa ni Novemba 19 mwaka 2021, jina langu ni Shehani Mzaina. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha kunako udukuzi, dakika kadha za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika ukurasa zake za mbele. Lakini kubwa ni kushukuru sana kwa kutuchagua. Na moja kwa moja tuanze udukuzi Ijumaa ya leo kwa kulitazama gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni sasa tujipange, baada ya mgao wa maji umeme nao wanukia, uzalishaji wapungua kwa megawati 345. TANESCO yatangaza mikakati kutoa taarifa kila mara, wateja sasa wapange kazi zao. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika rais atoa maagizo uhaba wa maji. Maagizo gani hayo? Ukurasa wa pili wa gazeti Mwananchi umeandika kwa urefu zaidi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika fedha, Dr. Mwinyi azitaka benki nchini kuongeza ufanisi. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa pili. Gazeti Mwananchi limeandika korti yajipa muda zaidi uamuzi kesi ya Mbowe. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika sheria ya ndoa mwaka 1971 kurekebishwa, habari katika ukurasa wa 3. Gazeti Mwananchi limeandika DCI Kenya tupo jela miezi 4. Habari imeandikwa katika ukurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti Mwananchi, mikononi mwangu ninalo gazeti Uhuru. Uhuru lenyewe habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele ni Rais Samia atoa maagizo mazito, ni kuhusu manunuzi ya vifaa tiba, ataka majibu ongezeko la saratani. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti Uhuru. Uhuru limeandika NMB Selcom zaunganisha nguvu kuimarisha malipo kidigitali, habari katika ukurasa wa 5. Uchumi wa wananchi wa hai umeguswa, mbunge Mafue, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Uhuru. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru katika ukurasa wake wa mbele. Lakini pia Uhuru limeandika sheria 154 za tafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti Uhuru. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele na ukurasa wa mbele wa gazeti Uhuru umepambwa na picha hapa ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan akiwa pamoja na viongozi wa dini. Tukiachana na gazeti Uhuru, jicho letu sasa ni katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nipashe lenyewe limeandika TANESCO wafunguka kukatika kwa umeme, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika nyumba mganga zahanati vyachomwa mjamzito akifariki, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Samia awambogo uhaba wa maji, awatangazia vita wanaoharibu vyanzo, makali ya mgao yazidi kung'ata daa, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili na ukurasa wa 4 wa gazeti Nipashe. Yaliyomo Nipashe limeandika ujumbe wanaosita chanjo ya korona, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Tanzania Kenya zaafikiana huduma magonjwa ya damu, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Serikali ya watoa hofu Magomeni Kota, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika kesi ya Mbowe, uamuzi wa kupokea au kutopokea kielelezo kutolewa Jumatatu, habari katika ukurasa wa 3. Michezo, Spurs hawana mpango na Bale, habari katika ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Simba Ruvu tambo za tawala, habari katika ukurasa wa 24. Tunaendelea na udukuzi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kwa kulitazama gazeti la Zanzibar Leo lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi isijaridhishwa utoaji huduma the methadone. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Zanzibar Leo limeandika SMZ kuchukua maeneo ya uwekezaji yasiyoendelezwa, waziri Pembe. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Tubuta awaonya wakaguzi wa ndani, habari katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Lakini pia Zanzibar Leo limeandika mitihani kidato cha 4 yaendelea vyema, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Zanzibar Leo. Zanzibar Leo limeandika CRDB yazindua tawi Benki ya Kiislamu, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini vifo waandamanaji ni doa jingine Sudan, habari katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Zanzibar Leo limeandika Zidane atoa mwanga Man United, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Zanzibar Leo, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tukiachana na gazeti Zanzibar Leo, mikononi mwangu ninalo gazeti la Tanzania Leo. Tanzania Leo katika ukurasa wa mbele lenyewe limeandika Rais Samia amaliza utata mgao wa maji, atoa maagizo ashiriki miaka 50 ya BMC. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti Tanzania Leo. Tanzania Leo limeandika mpango ashuhudia teknolojia ya kisasa bandari ya Singapore, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Aweso alianzisha DAWASA atoa agizo, habari katika ukurasa wa 4. Gazeti Tanzania Leo limeandika vichwa vya treni MGR leri ya kati vya wasili, habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika TANESCO kutumia gesi kuzalisha umeme, lengo kuu ni kupunguza mgao wa umeme. Lakini pia gazeti Tanzania Leo limeandika vipaumbele 6 vya CCM vinatekelezeka, habari katika ukurasa wa 12. Lakini Majaliwa, lishe bora inakuza uchumi, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia ukurasa wa mbele wa gazeti Tanzania Leo umeandika muswada wa bima ya afya uko tayari, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Tanzania Leo, sauti ya Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Mikononi mwangu ninalo gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia acharuka uharibifu vyanzo vya maji, operesheni siku 2 ya baini uvamizi vyanzo vya maji na kuchepusha maji, sababu upungufu wa maji maeneo mengi, atoa maagizo kwa ma-RC, ma-DC, kamati za ulinzi na usalama kuhakikisha wanawekea ulinzi vyanzo vyote vya msingi vya maji. Ataka watu wote walioingilia vyanzo vya maji na kuchepusha maji kuchukuliwa hatua. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako limeandika mtandao wa wapora ardhi matumbo joto, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. ATCL yaanza safari za DRC, habari katika ukurasa za ndani za gazeti hili. Lakini bilioni 5.7 kuanzisha kituo cha mafunzo upimaji ardhi ramani, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika rais awatunuku nishani Dr. Gwajima, Dr. Jingu, habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tunaendelea na udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, na sasa ni wasaa wa kutazama magazeti ya michezo na burudani yalivyoandika katika kurasa za mbele za magazeti haya. Mikononi mwangu ninalo gazeti la Championi Jumaa ya leo lenyewe limeandika rasmi, Chama aomba kurudi Bongo, bosi Simba afunguka kila kitu, ataja anapotua aibua vita mabosi Yanga Simba. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia Pablo awasoma Ruvu Shooting kwa video, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mashine ya Yanga ya iwahi Simba, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Champion limeandika ajibu ya mkuta Simba Sports Club, Pablo amuondoa kikosini, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Injinia Yanga hatuna sababu ya kukosa ubingwa, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti la Champion katika ukurasa wake wa mbele limeandika Ruvu Shooting vs Simba ni leo Ijumaa saa 10 kamili jioni. Leicester City vs Chelsea ni Jumamosi saa 9 na dakika 30 alasiri. Lakini pia Liverpool vs Arsenal ni Jumamosi saa 2 na dakika 30 usiku. Pata nakala yako ya gazeti la Championi Jumaa ya leo ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tutazame gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Lenyewe katika ukurasa wa mbele limeandika siku 10 tu Pablo aliamsha, asema mziki huu soka litapigwa, amtengeneza upya Mkude Ruvu Fresh. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika dirisha dogo Yanga Sports Club inaleta kitu, Faridi Yusuf Mtegoni. Ishu ya Yakuba ipo hivi, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Auba fiti kwa vaa Liverpool, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Hadithi mpya kali ya beki Mfaume, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika TPL leo ni Polisi Tanzania versus Coastal Union saa 10 kamili jioni Moshi. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na kufika hapa tunakamilisha urukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia Toka Zamani TV. Mimi naitwa Shehani Mzaina, asante kwa kutuchagua, asante kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi. Lakini kikubwa usisahau kusubscribe kisha kuacha mawazo yako kwenye comment, lakini pia tufuate katika kurasa za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua.